Nijibu, nitulie na unijibu.
Nipe time nibonge, unipe time.
Nisi unijibu basi.
Unipe time. Najaribu kukumbuka.
Nikupe time ufanye nini?
Sasa si nipe time.
Kwani hujui kuongea? Si unajifanyanga uko na mistari, mistari hazikosangi kwa kichwa.
Yeah.
Nipe mtoto wangu.
Ni nini huwezi?
Nataka mtoto wangu wewe.
Ni nini huwezi tulia? Ngoja, ngoja.
Nataka mtoto wangu.
Okay, sawa, sawa.
Hiyo 1.7 million ndio unaenda kuuzia mtoto wangu.
Unajua tumekama hapa hivi.
Nataka mtoto wangu.
Check. Si baby. Acheni basi nipige simu.
Unajifanya staro sana.
Acheni basi nipige simu. Mi before. Madam, ngoja, ngoja, ngoja.
Unajifanya nani hapa wewe?
Ngojeni, ngojeni basi nipige simu watu wetu wakuje hapa.
Unajifanya nani?
Nyinyi unajua hiyo ni past life yangu. So ni kama mmeamsha past life yangu imekuja to reality. Juu mimi Nekesa kumjua. Okay, ni wife wangu wa kitambo.
Kishana hapo wewe uchukue mtoto wake uende na yeye. Na ni nini kilikutuma uchukue huyo mtoto? Kumaanisha hizi ni biashara umekuwa unafanya kuanzia kitambo.
Tulikuwa na mama yangu. Mtoi tukapeleka ushago. Juu yeye mwenyewe alikataa hizi enda ushago. Najua mademu amelelewa tao. Sasa alianza kuleta kizungu mingi, Kiswahili mingi. Mimi nikaona si processes zenye zina happen kwetu si lazima ni muinvolve sana. Hazikuwa hakuwa anahitajika sana.
Wanasemanga watu wote, kujeni msikie udaku. Na nyinyi mnasema tukuje kusikia udaku. By the way, we have been here na vita. Sasa ukiangalia mimi nimesweat. Ni venye tu niko single boys nanga mtu, ni venye tu sasa nikitoka hapa mwenyewe naenda kujifanyia mambo yangu. Nioge na juu ya kuchoka nimechoka. My people, mimi nimesema thank you for those who have been subscribing to this YouTube channel. Na wale mnasemanga returning subscribers, yani umesubscribe then una come back watch. But Mungu awabless, awabariki sana kwa kunifikisha penye niko. Juu nyinyi ndio mnafanya niendelee kukaa hapa. I'm with this guy called Grevin. Ndugu yangu, kesi zimekufuata. 2024 ni yako. Na usipochunga ni two option. Uishi ndani forever ama uingie kaburini.
Kama si wewe, si ni wewe umeleta hizi story zote.
Mimi sijaleta. Unaona bro, mimi niko hapa, siku nyingine utakuja useme ndugu yako. Last time ulikuja tena ukaniambia mimi ni mzuri. Bro, tuelezee tu what is going on.
Man, man, man.
Huyu msichana anajiita ameenda. Na sijui anarudi hapa na nini.
Sasa hapa umenieka juu.
Wewe jaribu tu kunielezea bro. Huyu msichana unamjua?
Sasa wamekutuma ukuje unihoji wapelekee, si ndio?
Tuongee tu mimi na wewe sasa. Unamjua? Director, nisaidie na hiyo simu director kidogo tu. Nataka nikae nayo hapa ndo sasa nione juu anaweza piga.
Wamekutuma ukuje unihoji.
Nataka tu unielezee huyu msichana unamjua?
Wamekutuma ukuje unihoji, ukue na evidence, ndio?
Unamjua? Unamjua, unajua Nekesa?
Chikiman, namjua.
Unamjua kivipi?
Nekesa. Manze, ni long story na ni complicated sana.
So tupe tu ile long story, huenda watu wakisikia ile long story they can buy your ideas. They can buy what you are saying. Hatuwezi pia yeye muamini na hatuwezi amini wewe until ukweli ikuje ipatikane. So just tuambie kwa upande wako.
Sa unajua hiyo ni past life yangu. So ni kama mmeamsha past life yangu imekuja to reality. Juu mimi Nekesa kumjua. Okay, ni wife wangu wa kitambo.
Wife wako wa kitambo, uh-huh.
Sawa. So tulikuwa na yeye na tulipata na yeye mtoto. Sasa mi ukiniuliza story ya Nekesa, mi kumuona tena ni kama mmeamsha tu past yangu imerauka tu.
So huyu mtoto venye nyinyi mlipangana mtoto alienda wapi?
Story ya mtoto man inakuwa ngumu.
Inakuwa ngumu aje?
Juu sasa mi hadi mshanieka kaa mtoto anaiba watoto wa watu. Hii story
Bro, juzi tu tumekuwa na wewe hapo ukinielezea eti siku hizi watu wakikuona wanaficha watoto wao. Si uliniambia hivyo?
But sasa man sikuwa najua ati ni
Na Nekesa mlitoana wapi? Sijui Shiko Nekesa, Shiko kitu kama hiyo. Mlitoana wapi ndio mfikishane hapo wewe uchukue mtoto wake uende na yeye? Na ni nini kilikutuma uchukue huyo mtoto? Kumaanisha hizi ni biashara umekuwa unafanya kuanzia kitambo.
Bro, si ati hivyo, si ati
Sasa umesema hapo ushapewa 1.7, ulipewa 1.7 million.
si ati ni hivyo. Si ati ni hivyo.
Bro, hizo ni biashara umekuwa ukifanya, si ndio?
Cheki, usinieke hapo hivyo. Si ati ni hivyo.
Aya, sasa ujitetee kwa upande wako.
Umeniita mimi ni bonge man, ni sawa.
Bonga basi.
Sawa, acha ni bonge nikisema hivi, Nekesa nilimjua. Nekesa alinizalia mtoi. Mtoi hata venye nilikuwa nakuelezea hapa hivi. Mtoi tukaenda tukachukua mtoi, ni sawa? Tulikuwa na mama yangu. Mtoi tukapeleka ushago. Juu yeye mwenyewe alikataa hizi enda ushago. Najua mademu amelelewa tao. Sasa alianza kuleta kizungu mingi, Kiswahili mingi.
Mi nikaona si processes zenye zina happen kwetu si lazima ni muinvolve sana. Hakuwa anahitajika sana kwa hizo processes. Sawa. Kama venye tunaweza sema, sijui kikwenyu huwa mnafanya aje, lakini sisi kikwetu, mtoi akizaliwa, lazima shosho amnyoe nywele. Na kuna vitu zingine hapo hivyo mtoi akishikana lazima atengenezwe vizuri. So hiyo ndo process tulifaa tufanye. Sawa. Na mi niliongea na yeye. Na kama mademu amelelewa tao, juu hawaelewangi vitu kama hizo. Sawa. Hawaelewangi vitu kama hizo. Akaanza kuniletea shida, unajua tu wanawake.
Nani alikuwa anakuletea shida?
Huh? Sio Nekesa.
Nekesa, alafu kukaendaje?
Akaanza kuniletea shida, akaanza kuniletea shida, siezi, haezi enda home na mimi. Sawa? So mi nikaona, ni nini haja kushindana na yeye? Unacheki? Huwezi shindana na mwanamke ushinde. Nikamwambia basi kitu rahisi, si tuchukue mtoi, nikuje juu mimi siwezi beba mtoi. Unajua venye mtoi anasumbua, nini nini. Alafu tuko na long journey. Nikaambia mother, do hivi, come, tuende tuchukue huyu mtoi, tudo aje? Tumpeleke home. Tutayarishe hizo processes zenye zinafaa zitengenezwe. Then mwishowe watamrudi.
Watamrudi.
So mi nilienda na madhangu, venye tu mtu anaweza enda, tukakaa chini, akatupikia. Tukakaa tu na time Fiti.
Kwako sasa.
Kwake, kwake. Hatukuwa tunaishi pamoja, unacheki?
Hamkuwa mnaishi na Nekesa?
Sasa hizo issues zilikuwa zimekuja, zimekuwa mingi. Mwanaume, issues zikiwa mingi, saa zingine unajiondoanga, unaacha mwanamke hapo. So mi nilijiondoa. So nikapanga na mother, twende tudo aje? Sasa tuende tuchukue mtoi, tudo nini? Twende nayo home.
Na mbona mlichukua mtoto mwende naye home bila Nekesa mwenyewe, mama mtoto?
Unajua Nekesa, issue yake ilikuwa, alikuwa na chali fulani. Sawa? So akiwa, unajua wanawake wakishakuwa kwa relationship ingine, sijui, ilikuwa complicated. Man, nikianza kukuelezea, that is why nilikuwa nakwambia story yangu na Nekesa ilikuwa so complicated.
Si ati ukianza nielezee.
Na ndo unaona ukileta Nekesa kwa the picture, bado unanikumbushanga vitu zingine. Juu bado alikuwanga ananicheat na huo boy, unacheki? Ndo sasa ilikuwanga inaleta hiyo
Ndo wewe ukaiba mtoto, ukauza mtoto.
Man, si eti niliiba mtoto. Tulia, tulia. Sikuiba, sikuuza, sikufanya hizo vitu zote unasema. Mi nakuelezea kitu ili happen. Real life situation sasa. Nikachukua mtoi, nikapea mama yangu, nikamwambia, "Sasa tuende tufanye hizo processes." Sijui kama unazielewa, wewe kama ushaikuwa na mtoi utaelewa vitu kaa hizo. Na kama hujakuwa na mtoi, siku moja ukiwa na mtoi sasa utaanza kuambiwa vitu kama hizo. Lazima mtoi achukuliwe, apelekwe home, ama it's either apelekwe or madhako akuje. Unacheki? But in this case hakuwa anataka kwenda na mimi. So mi tulienda tu na mother, tukamchukua, tukamweka kwa company ya mother, tukaenda na yeye shags. Mother akamaliza hizo shughuli zote. Sawa. Zikiisha, mi nikarudisha mtoi kwa mkono ya mama yake.
Ukarudisha kwa mtoto, ulirudisha mtoto kwa Nekesa?
Nilirudisha mtoi kwa
Mbona, kwa nini nasema ni uongo? Juu Nekesa amesema hapa vizuri, wakati ulienda na mtoto, hakurudi. After 2 days ndio wewe ulirudi kutoka ushago. Ukakaa kidogo, na ukapotea.
ushago yetu Ngoja, ushago yetu huwezi enda siku moja. Ushago yetu unatoka leo jioni saa 2, una travel.
Kwenu ni wapi kwenye, eh?
Ah, bro, kwetu usiniulize. Nilikwambia kitambo kwetu usiniulize. Lakini ukitoka leo, utafika kesho saa 7. Sawa, ni journey tu refu, yani tunaendanga na hizo buses za nini mrefu, msafara mrefu sana.
Yeah.
Tulienda hivyo. Sasa mi akisema, like, lazima tufike, hizo mother akifika lazima pia aingie kwa one, two, three kwa mabeshte wake, kutafuta hizo nini za kienyeji, hizo madawa za kienyeji hivi hivi. Ndio sasa akuje atibu mtoto, amfanyie hiyo process yote. Ndio sasa tena tukimaliza, singemaliza nikuwe tu home, singeingia kaa nimetoka. Lazima niende pale hivyo nisalimie mabeshte wangu, niwajulie hali venye Venye iko.
iko.
So tukimaliza, man, si ni siku mbili ya tatu, Nikadu nini? Nikarudi. Sawa. Sasa mi hii story yote yenye Nekesa anasema mi hata sielewi.
Na wewe si umekubali hapa ukasema mtoto huyo mama ndiye alienda na mtoto. Na ukasema ulipewa 1.7 million. Hizo mbona ulikubali aende na akupee pesa?
Cheki, man, ningekosa kukubali venye alikuwa kwa shingo yangu.
Sitaki mtoto
Ningekosa kukubali.
Sasa unataka kujitetea tu umekubali sababu alikuwa amekuhanda.
Man, sasa mwanamke akiwa kwa shingo yangu mi ningemwambia nini?
Wacha kuongea ufala bro hapa. Wewe unaongea ujinga hapa na upumbavu. Ati sasa unataka kusema ulikubali sababu eti ndo sasa umconvince akuachilie.
Man, sasa mi ningekwambia aje?
Bro, sisi si wajinga.
Wewe ulikuwa unataka nikwambie.
Sisi si wajinga tunataka kutubeba ufala hapa.
Man.
Mimi sitakuachilia, acha nikwambie. If unaanza kunipia mimi kunibeba ujinga, mimi sitakuachilia.
Man, I think hadi
Mimi nimekuwa nikusikize, lakini sasa unaanza kuni.
Unaona mali hadi mali tumefika man. Nimejaribu kukuelezea kama mwanaume. Kama mtu alinieka kwa hii situation, unajua ni wewe ulinieka kwa hii situation. Nimejaribu kukuelezea kama mtu amenieka kwa hii situation. At least wewe unaweza nielewa kama mwanaume.
Mimi nitakuelewa aje na mimi sijui mambo ya kwenu. Unataka mimi nitakusikiza lakini si nitakuelewa.
Sasa hadi wewe sasa umeanza kuwarudia bado.
Nitasikiza kenye utaongea. Bro, Mimi nitakusikiza kenye utaongea nisikie na pia wale wanawatch wasikize.
umeanza kuwarudia. Unajua mimi siwezi nikakutoa kwa point A nikupeleke kwa point B bila kupitia hapa katikati. Juu the real story iko hapa katikati. Huyo Nekesa akuje. Tumlete tu akae chini. Atuelezee sababu mimi nilirudisha mtoi kwa mkono wake. Man. Sasa maybe kaa wamepangana wanataka kunimaliza, wakuje tu wanimalize. Man, mimi hakuna kitu naweza fanya. Maybe tu wamepangana na huyo chali yake, sasa wakuje tu wanimalize. Waniekele juu. Mi nika mmeleta tu ghost ya past life yangu man. Cheki. So not unless we kuna kitu kingine unataka kujua kwa hii story yenye sijakuambia. Kunayo?
Bro, mimi hata uniconvince, mimi huwezi ni convince. Wewe utaleta mtoto. Kwa kesi mbili haziwezi kufuata, kesi mbili zikiwa zinafuatana. Na ni same same mistake.
Mi nikikuja Mi nikikuja kwa nini yako, kwa ofisi yako, nilikuwa nakuja ndio tupatane na bibi yangu tuongee.
ama same same case. So umepatana na bibi wako wa kitambo. Huwezi furahia umepatana na bibi wako wa kitambo?
Man, hata sikuwa na expect anaweza kuwa mahali.
Huku expect anaweza juu ulimkosea. Yeah. Juu ulimkosea.
Man, mi sasa nini?
Sasa bro, mimi sitaki tuongee mambo mingi hapa kwa sababu mimi pia muda unaenda na mimi nataka nikuweke mahali kwanza.
Bro, nisikize.
Tungoje siku madam
Bro, nisikize. Wewe nisikize. Wewe ni mwanaume kama mimi.
Sawa?
Hawezi nitupa hivyo.
Mimi nataka nikuwekelee mahali pale ungoje.
Hawezi nitupa hivyo. Yaani hiyo story yote nimeongea hata hauja kuconvince mahali.
Wewe leo unalala hapa nje. Sawa?
Man. Man, sikiza, sikiza.
Ama la sio hivyo, nipige simu kujiwe sahi.
Man, sikiza ni hivi.
Sawa?
Wanaume tunaweza tunaweza ongea, tunaweza ongea maneno, si lazima
Ulale huko asubuhi, kama ikifika kama Nekesa atarudi, tupatana hapa kesho tukitengeneza hii maneno.
Sawa.
But for now, bro, mimi sitakusikia.
Tunaweza ongea, tunaweza ongea hii maneno. Sawa. Sasa man, kama hujanisikia na ni wewe umeniweka kwa hii situation. Nani atanisikiza?
Lakini mimi naona wewe kubali useme ndugu yangu, mimi huyu mtoto nilimchukua, nikamuuza pesa fulani ikakuwa hivi ikakuwa hivi.
Nani atanisikiza?
Sasa Nekesa akuja tusikizane, mimi nimwambie niliuza mtoto ama niliua mtoto ama kitu fulani ilifanyika.
Man, hizo pesa hizo pesa mnasikia, Hizo pesa mnasikia man, mimi one pesa kutoka kwa performance, kwa nini, kwa events na nini. Sasa unajua mimi mkianza kuniambia ati hiyo pesa yenye nilipata ndio imeleta hii shida yote. Sasa hata sasa mbona huyo mwanamke aliingia kwa simu yangu hadi? Unajua kuna vitu zingine.
So ndio jiulize kwa nini aliingia kwa simu yako.
Sasa alikuwa na apate hiyo pesa ndo alete hii story juu.
Yeye hajakuja sababu ya pesa na story. Yeye amekuja hapa sababu ulipotea na amekuona kwa hii channel yetu.
Man, sikupotea.
Mbona hakukutafuta huko juu ulikuwa umejificha.
Sikupotea. Sikupotea.
Ulikuwa
Alikuwa na life yake. Mimi kama mwanaume nilianza life yangu. Sasa mi nikose kuanza life yangu juu? Nikose kuanza life yangu juu ya mwanamke? Ama ni wivu wako nayo juu niko na life man.
Life gani? Umeuza watoto umepata pesa, sasa uko na life, si ndio?
Usikii vitu zenye unabonga.
Hao watoto mna connection inatoka ngapi?
Man, si ati kuna connection, si ati kuna channel, ni sawa. Lakini man, tungeongea tu hii story basi iishie hapa.
We unataka aje?
Tuongee tu hii story.
Wewe unataka aje? Ongea venye wewe unataka basi.
Nikuone kando alafu hii story iishie hapa. Ni sawa. Mimi sitaki hii story iende man.
Cheki do hivi, do hivi.
Oh, nione kando pia mimi.
Hii story ikienda.
Pia mimi nikule za watoto na zijazaa.
Cheki, cheki. Hii story ikienda kwa polisi, unajua ni kesi ingine, ni sawa.
Ah, pia mimi nikule za watoto na zijazaa.
Saizi mi niko under investigation.
Hatu unione?
Sawa.
Unione?
Nimesema nikuone kando kimwanaume. Ni nini sasa uelewi?
Haya. Mimi ukisema unione kando pesa nitakuitisha hapa hivyo hutaweza. Sawa.
Cheki man, usikuwe mtu tough to deal with. Kuwa tu mtu ako na roho ya utu basi, mtu ako na roho ya binadamu.
Sasa wacha nikuitie sergeant hapa hivi.
Ah, manze, do hivi, do hivi. Sisi ni wanaume man.
Kutulia.
Ni nini umeniita hapa? Si uliniita hapa tuongee?
Ungoje wewe, acha kunishika shika.
Ah, cheki, uliniita hapa tuongee, sawa? Uliniita hapa tuongee. Tulia tu, tulia.
So utulie.
Tulia, tulia mwanaume, tulia tu.
Bro, unanishika shika nini?
Tulia, tulia. Tulia, acha kumake hizo calls kaa hizo man. Already ushanichafulia jina, tena unataka kunichafulia kwa polisi man.
Mimi sitaki kuchafulia. Mimi siwezi. Una ujinga unaniambia tu nione kando. Wacha nikae.
Ah, man, sasa ni nini unajua mtu akishakuwa kwa situation anatafuta venye anaweza jiondoa kwa hiyo situation.
Wacha nikae na shida zangu venye niko.
Sasa wewe hutaki unijiondoe?
Ah, utulie, mimi nifanye kitu nafanya.
Ah, wewe huwezi taka kujiondoa kwa situation. Sasa ishakuwa. Mbona msinipe?
Ushauza, ushauza.
Ah, cheki man, usichukulie hivyo, usichukulie hivyo bro.
Ni nini ishakuwa?
Tuongee tu fiti.
Ah, nyinyi mkiona ni nini ishakuwa?
Tuongee fiti. Sawa. Hizo hata ni story za miaka mingi sana zimepita.
Ushauza, ushauza. Ushakula pesa, ushakula. Hiyo miaka mingi sasa ndio imeanza
Kukuja ikikukula polepole. Hiyo miaka ndio inakuja.
Adu, kwanza ni wewe umezileta.
Wanasemanga chochote chenye umefanya kwa kiza kitajileta kwa mwangaza.
Unacheki? That is why nakwambia tunaweza kaa chini tuongee ni nini hapa hivi hatuwezi elewana.
Haya sawa. Sasa wewe unataka.
Hapa hivi hatuwezi elewana.
Haya niambie.
Hapa hivi hatuwezi elewana.
Usikie we.
Manze kuna kamera iko hapo. Unataka watu wajue ni nini tunaongea. Tunaweza ongea ya but
Ah ah, tutaongea polepole. Wewe unataka aje? Ya, niambie.
ya, kunaweza ivana tu, kuna venye tunaweza cheza tu kisisi na hii story ikanyagiwe hapa.
Hapo hivyo. Unataka kuniona? Ah, unataka kunipea ngapi?
Ukikubali kuongea, sio mimi nakupea.
Unataka kunipea ngapi? Nani ananipea?
Mwenye anani mwenye sawa, huyo
Wewe sema tu unataka kutoa ngapi?
madha ulikuwa unauliza.
Ah, huyo madha ako wapi? Sababu mimi sitaki mambo mingi. We kazi yako umechukua mtoto. We unataka saa hizi unataka kuniconvince unione kando, unilipe ndio mimi nifunike kesi ya mtoto, si ndio?
Si ati nimechukua. Saizi ndo ubaya wa kuongea na watu kaa nyinyi.
Ah ah, tusikizane tu man to man.
Na ndo maana mtaishi, ndo mtaishi kuwa maskini hadi. Ni nini?
Wewe ni tajiri juu unauza watoto, si ndio? Okay, mimi sitaki kuongelesha sana.
Sivyo man. Sivyo man.
Kenye mimi naweza tu kuambia, if you have something to share with our people here, waambie kenye unaweza waambia. Mimi sitaki kuongea mambo mengi.
Cheki guys, niliongea na nyinyi last time nikiwaambia, nikiomba apologies. Actually the last time nilikuwa hapa niliomba tu msamaha sana, mnisamehe. Hizi shetani sijui mali zimetoka. Unacheki? Hizi shetani sijui mali zinatoka na zinaniharibia jina na bado zinanichafua. Last time nikiwa hapa hapa I think ni hii nini niliongelesha vizuri na actually mi I thank God mli respond fiti na mkanisamehea. Wengi wenyu wenye walinisamehea mkanisamehea. Wenye bado wako na hiyo chuki kwa heart manze, mniachilie tu. Mi sio mtu huyo hawa wasee wanasema. Mi siwezi kuwa hivyo, siwezi uza watoi. Mi hadi hiyo biashara sijui. Sawa. So hiyo story wanasema ati oh sijui nimekuwa man, mi hata na vile.
Unajua unaimba ama unaongea?
Mzee hata kichwa inaniuma. Hata kichwa inaniuma man.
Unajua nasikia wewe ni msanii.
Maana hata kichwa inaniuma man. Mi sijui manze, hebu nisaidie kubonga na wasee.
Unasemanga kilicho wacha nidunge wimbo, wacha nidunge wimbo pia mimi wacha kutupigia kelele. Kilichofanyika kwa giza kitajitokeza kwa mwangaza.
You guys manze, usiamini hawa wasee, usiamini.
Sasa wewe umekula pesa zako huko ukidhani hautajulikana.
Adu, bro, sio hivyo.
Leo ndo ndugu yangu, mimi sina lingine. As I personally Kito, siwezi fanya ujinga yenye unaniambia hapa ati hiyo nikufunike nikukawe nifanyaje.
Sio hivyo.
Hiyo ni ujinga, kitu ya kwanza. Kitu ya pili bro, mimi nilikwambia it's okay.
Oya man, mi naenda home.
Wewe kuna mahali unaenda.
Sawa.
Mimi nazima kamera, nguo kama ni kuchange nguo utaletewa.
Ah, mi acha niende home. Mi ulini
Sawa?
on.
Kama ni kukula chakula utaletewa.
Sasa hizi ni gani bro?
Kitu yenye sitakubali uingie nayo huko. Where's your phone? Leta.
Bro, sasa ni nini hadi?
Leta simu yako, hatukubali ukae huko na simu. Kwa sababu simu weka huko hii simu yake.
Basi utaleta tu nipigie. Basi leta basi nipigie wasee wa kwetu basi, at least wajue.
Unataka kupigia nani? Uambie nini?
At least landlord anifungie mlango man.
Basi. Landlord ya kufungia mlango.
At least landlord.
Haya, utapiga na hii simu. Unajua namba ya landlord wako?
Sasa iko kwa hiyo simu ingine man.
Basi sasa wewe niambie umemsave aje?
Mimi nitapigia landlord nimwambie afunge mlango.
Sawa, Pigia, pigia.
Umesema aje?
Sio si bro, lete simu.
Ah, mambo ya landlord wacha tufanye baadaye. Tukimalizana hapa unipe namba ya landlord nimpigie. Director, weka hii simu ya huyu huko. Hiyo ikae huko. Landlord mimi nitaongea na yeye. Utanipea namba niongee na yeye. Uko na kitu ya kuongea?
Zimeisha.
Nataka nipige simu uletewe chakula na uletewe nguo za kuchange.
Zimeisha.
Mpaka huyu msichana arudi ndio mimi nitakurelease kama atasema ni kwa.
Sasa wewe ni mtu huwezi sikia mtu sawa.
My people, mimi sina lingine.
Utanisaidia na nini?
Kama tunafanya hii kazi kukusaidia ama kusaidia watu, just comment down there. Na kama tunafanya hii kazi kukosea wengine, pia we comment useme mnanikosea ama mnatukosea. Cause mtu kama huyu sasa, mtu kesi yake ya juzi haijaisha.
Acha point, man, acha.
Huyo madam mwingine alienda. Another today mwingine amejileta.
Manze, nini sasa unashinda
Kesi ya mtoto. Alafu unaanza hapa ati kutukutetee. Nothing, hakuna kitu ya kukutetea hapo.
Cheki bro, Nilikwambia vizuri hizi story.
Mova atafanya kazi yake. My people, mimi nimesema asanteni sana. Kama hii story yetu inakupeleka vizuri, unaona tunasaidia watu, just subscribe to our YouTube channel as Kito Smart KE TV. Mimi nimesema asanteni sana. Waje deal naye pole pole tu tukipatananga next time kama Nekesa atarudi. Bye bye.